Rais William Ruto ameihakikishia taifa uungwaji mkono wa serikali kwa uchumi wa ubunifu. Alisema serikali imeanzisha mpango chini ya Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni ili kukuza tasnia ya sanaa. Ruto alibainisha mpango huu unaunda mwelekeo ambao vijana wenye vipawa wanaweza kunufaika baada ya masomo yao.
I am very clear in my mind, even as I watched this whole concert and what we witness here. And it is the reason why Talanta Hela is our program. It is the program that will give us the opportunity to monetize, to commercialize, and to profile positively our men and women in the creative industry. I have told my good friend Ababu Namwamba that it is not going to be business as usual. Yeah? Drama is not just going to be what we see here and then it ends here. We have to think beyond what it is. My suggestion to the ministries concerned here is what was the Permanent Presidential Commission on Music should actually be changed. I am proposing that you change it to the Permanent Creative Economy Commission so that we can bring all art, including music and all the others, into one ecosystem, and we can be able to rally government effort, private sector effort in the same direction so that we can derive value, we can monetize, we can commercialize, and we can give the best possible chance for those who are talented in this space.
Rais alikuwa akizungumza Ijumaa wakati wa tamasha la kitaifa la filamu ya uigizaji nchini Kenya lililoandaliwa katika ikulu ya Nairobi.
Wonderful, wonderful.
Alisema mpango huu ni mradi bora ambao kupitia mradi huo litaleta mapinduzi ya jinsi michezo ya sanaa inavyopangwa nchini Kenya. Rais alibainisha kuwa hatua hiyo itawafanya wanafunzi kuacha shule ya sekondari wakiwa na ujuzi nadharia na ujuzi katika sanaa. Aliwapongeza wanafunzi kwa ujuzi na vipaji vilivyoonyeshwa wakati wa maonyesho hayo.
That we should be able to appreciate that some of our children have talents in other areas. Some of our children, when they come forward, when they step forward, for those of us who are parents, for our community, that they are good artists, that they have talents in different, gifted in a different way.
Naibu Rais ambaye vilevile alihudhuria alisema serikali itaendelea kuunga mkono sekta hiyo kwa ukuaji endelevu wa nchi.
Excellency, what we have seen here is very pleasing to us because the quality of the production has gone very high, and I really want to thank in a very special way the teachers, the producers, and the directors who have put time and commitment to produce such fine, fine productions. I want to thank the teachers in charge of co-curricular activities for your commitment. Nobody can ever pay you for what you do. The hours that you put in these productions to see the kind of shows we have seen here is a phenomenon. So I want to really thank you.
Waliohudhuriwa ni mawaziri Ezekiel Machogu wa elimu, Ababu Namwamba wa michezo, katibu mkuu wa elimu Belio Kipsang na Beatrice Inyangala pamoja na mkurugenzi mkuu mtendaji wa tume ya huduma ya walimu nchini Nancy Macharia na mwenyekiti wa tamasha la kitaifa la uigizaji nchini Profesa Christopher Odhiambo miongoni mwa wageni wengine.